Ili kufanya kampeni katika eneo la Mlima Kenya. Akijibu matamshi ya naibu rais, Raila amesema uhusiano wake na eneo la Mlima Kenya unaanza kabla ya nchi hii kujinyakulia uhuru wake. Raila amesema haya alipopeleka kampeni yake ya Azimio la Umoja katika kaunti za Nyandarua na Laikipia.
Hawa watu ambao wanatafuta network ya mlima, wale wanatafutia Google Map wajue mlima iko wapi.
Siku moja baada ya naibu wa rais William Ruto kukejeli uhusiano wa hivi punde wa Raila Odinga na Mlima Kenya, kiongozi wa chama cha ODM amemjibu.
Watu wengine jana wanabweka, nasema ati Raila mpaka pate kibali kwao ndio aingie mlimani. Nataka kuwafundisha Raila alipanda milima kitambo. Kwanza nilisema Kibaki tosha, si mnakumbuka?
Kinyang'anyiro cha kura eneo la Mlima Kenya kinapamba moto kila kuchao, huku Raila akiahidi kuzipa familia zisizojimudu marupurupu ya shilingi 6,000 kila mwezi akichaguliwa kuwa rais.
Sasa mara hii tukishika serikali, tumesema tunaleta social welfare state katika taifa letu, ambaye wale watu ambaye hawana maskini wanapata msaada kutoka kwa serikali. Kila familia itakuwa inapata shilingi 6,000 kila mwezi.
Kwenye kile kimekuwa sehemu ya kauli mbiu yake, Raila alisema atatokomeza jinamizi la ufisadi.
Tung'oe kupe, mtaka tung'oe kupe, tuwapeleke nyumbani. Wangapi wako tayari kung'oa kupe? Nione kwa mkono.
Raila Odinga ambaye hajatangaza azma yake ya kuwania urais rasmi amezingatia eneo la Mlima Kenya, eneo ambalo wadadisi wengi wanasema kuwa ni muhimu kwa mwaniaji yeyote wa urais. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.